Kwale ambapo katika hatua ya kukabiliana na ukosefu wa ajira nchini, kundi moja la vijana kutoka kaunti hiyo ya Kwale limejumuika pamoja kujitengenezea ajira kwa kuzoa taka katika mji wa Diani. Nicky Gitonga anaarifu zaidi.
Kila mafungulia ng'ombe Ali Mwasivo hujitayarisha kwa hatua moja hadi nyingine, yote akiwa ni lengo la kutafuta riziki ya siku. Sio kwamba kaajiriwa na serikali, bali taka ndio kipato chake.
Na nilipoenda college, katika madhumuni, katika maisha yetu magumu, sikuweza kumaliza. Sasa nikaketi mwaka mzima nyumbani na kuketi maskani bila mafanikio yote.
Guu moja guu pili, Mwasivo na kigunia chake aelekea kukongamana na vijana wengine waliohiari kupiga teke ukosefu wa ajira kwa kuzoa taka. Na hapa kazi ugawanywa kwa utaratibu.
Mariam na Amina, kuna gunia pale.
Vijana hawa wakijipagaza jina Gombato Youths for Change, vijana zaidi ya 30 wake kwa waume wakiungana.
Katika zile programu tumechukua programu ya garbage collection, ya tree planting, tuko na HIV and AIDS na drugs.
Kwa hiyo sisi tumejitolea wanawake na tunaweza na tumeamua kusafisha eneo letu la Gombato.
Wenyeji wakitozwa ada ya shilingi 20 kwa kuzolewa taka majumbani mwao na kupokelewa vyema huduma zao.
Mazingira huwa yalikuwa kama mabaya, lakini sasa twashukuru usafi, mazingira masafi. Pia tu wenye watoto sasa hii tuwasikia raha kwa sababu watoto wetu wakicheza cheza pia wako pasafi.
Tunaona jambo mzuri kwamba vijana wako serious na kazi, ukora hauko. Wale walikuwa na tabia mbaya unaanza kubadilika.
Kila kazi haikosi changamoto zake. Licha kuwa vijana hawa wana matumaini kuwa hii itawaweka pazuri maishani.
Kuna wale ambao huwa hawako pamoja na sisi, wanatuwekea takataka kwenye magunia, lakini bado still ule mgao ambao kila Alhamisi wanafaa watoe hawataki kupeana.
Waziri wa Vijana na Ukuzaji wa Talanta kaunti ya Kwale Ramadhan Bungale akisifia juhudi za vijana hawa na kuwapatia changamoto vijana wengine.
Vijana hawa wanahitaji kwamba wafundishwe masuala ya biashara. Vijana hawa wanahitaji kwamba waweze kuwa na ujuzi kujikimu katika maisha.
Bila shaka mchagua jembe si mkulima. Juhudi za mchwa zinazofanywa na vijana hawa zinaashiria kwamba katika mafanikio ya mwanadamu basi anafaa kuchukua hatua ya kwanza ili kufanikiwa. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kwale.